Mwanamke mmoja wa Ufaransa ambaye amefahamika kwa jina moja la Anne, ambaye ametapeliwa kiasi cha dola za Kimarekani 850,000 ambao ni sawa bilioni 2 na milioni 100 za Kitanzania. Sasa huyu ametapeliwa akiwa anahisi kwamba aliyekuwa anachati naye, ambaye alikuwa anazungumza naye na hizo pesa wakati anamhamishia, alikuwa anajua anazungumza na mwigizaji maarufu duniani anaitwa Brad Pitt. Ni mwigizaji ambaye amefanya movies nyingi sana, kama kilichomtokea Jay Melody juzi wakati anazungumza.
Tutoka kuzungumza hapa eh.
Kuna watu walitengeneza page fake, wakawa wanamchatisha huyo mama, lakini pia akawa anaongea naye video call, ikawa inatumika ile digital AI ambayo inafananisha sura na yule Brad kwamba anafanana naye, yani kama yule mwigizaji. Kwa hiyo huyu mama akawa anajua tayari wapo kwenye mahusiano na amekaa muda mrefu tu akiwa anajua kwamba yuko kwenye mahusiano na star huyu wa movie. Sasa hii ikawa inamfanya yeye aendelee kuamini hivyo, na mwisho wa siku meseji ikawa anachatishwa na yule Pitt kwamba amtumie kiasi cha fedha kwa sababu Pitt alidai kwamba ana tatizo la figo, kwa hiyo ilibidi akafanyiwa upasuaji. Kwa hiyo alimuomba kiasi cha fedha amtumie, na huyu mama ile pesa aliihamisha kutoka kwenye akaunti ya mume wake na akamtumia Pitt fake ambaye alijua kabisa moja kwa moja anamsaidia mpenzi wake wa wakati huo. Na wale watu ilikuwaje mpaka yani wakamwaminisha huyu mama kwamba anatuma pesa kwenye akaunti ya Pitt, kwa sababu hata jina halikuja hilo.
Ndo swali la msingi hilo eh.
Ni kwamba wale walimwaminisha kwamba kutokana na kwamba Pitt alikuwa na ugomvi na Angelina Jolie, kwa sababu kipindi cha nyuma, yani huyu Pitt alikuwa na mahusiano zamani na Angelina Jolie ambao naye ni mwigizaji pia, na waligombana. Sasa baada ya kuonekana kwenye zile harakati za kupelekana mahakamani na mambo ya kudai talaka na vitu vingine, sasa wale walitumia hiyo kama gap kwamba kutokana na matatizo yale ya kifamilia aliyokuwa nayo Pitt, ina maana akaunti zake zinashikiliwa na polisi na watu wapelelezi kwa ajili ya uchunguzi zaidi na mambo ya kiusalama.
Familia eh.
Kwa hiyo hizi akaunti zimeshikiliwa. Kwa hiyo cha msingi nitumie kwenye akaunti hii, usitume kwenye akaunti zangu mimi, za kwangu zimeshikiliwa. Ndivyo alivyodai yule Pitt fake.
Zimeshikiliwa.
Kwa hiyo huyu mama naye aliamini na ndio sababu akaamua amtumie pesa.
Ah, Dibash, inawezekanaje mtu akakupigia video call? Yaani mfano mimi ninampigia video call, let's say labda mpenzi wako wewe Dibash.
Yeah.
J John ambaye anapiga. Yeye anaonaje ni sura ya Dibash kwenye simu yake kupitia video call? WhatsApp imeingiliwa ama inakuwaje?
Sio WhatsApp imeingiliwa. Kinachotumika pale ni digital AI. Yaani inamaanisha mtu anaweza kutumia sura yako akampigia mtu simu na akawa akatumia hadi sauti yako kama anaifahamu. Akawa anazungumza kama unazungumza naye. Yaani kama unazungumza labda na mtu, unazungumza kama vile unazungumza na Dibash, kumbe sio Dibash, ni fake Dibash.
Sio Dibash.
Na tumeona pia hata rais wa Urusi kipindi fulani hivi, wakati anahojiwa ilionekana walimuonesha kwenye television, wakati anahojiwa walimuonesha fake Putin kwenye screen pale kwamba unajiona pale, yani dabo wako walikuwa wanamuonyesha dabo, na yeye alikataa akasema mimi hakuna mtu anayefanana na mimi duniani, labda kama mmetumia digital AI. Yani alizitambua. Kwa hiyo usipozitambua zile digital AI, watu wengi wamepigwa pesa. Unaweza kupigwa pesa hata wewe, kwa sababu kuna watu wanaozungumza hasa kwenye mitandao, hata Bongo navyozungumza hivi, kuna watu wamepigwa pesa wakiwa wanaambiwa kwamba labda waziri fulani anatoa msaada, anatoa labda ruzuku sijui ya nini.
Tender, deals.
Kwa hiyo inabidi ubonyeze linki hii hapa uingie uweze kupata msaada. Na vile ukibonyeza pale utaenda kabisa unaiona video ukiwa unazungumza naye. Unaona kabisa anayezungumza ni yeye akiwa anakuelekeza kwamba
Oa. Ami nimeibiwa tayari.
Sasa Dibash ni
ukihitaji kufanya hivi, fanya hivi.
Yaani mimi kabisa eti mtu ananiwekea mchongo Jojo, anatumia linki Mwigulu Nchemba huyu hapa.
yani ni kweli mimi natamani kufahamu.
Huyu hapo unamuona kabisa.
Oa. Mimi ndo waziri wa pesa baba.
Yaani natamani kufahamu ni kwamba hakuna namna ya kutambua kwamba hiyo ni digital AI.
Kuna hela hapa asubuhi. Saa 4 ameniibia.
Yaani hakuna namna nikitambua kwamba Dibash amenipigia video call, hii mbona kama sio. Yaani hakuna namna yote ambayo naweza nikatambua kwamba that is fake.
Ya, unaweza kuzitambua lakini inabidi uwe ni mtaalamu sana.
Tunatambuaje?
Kwa Kwa hiyo hii ni jambo ambalo kidogo ni gumu sana. Kwa wataalamu ni rahisi kuelewa kwa sababu ya namna mtu anavyokuwa anazungumza, mdomo wake unavyokuwa unacheza.
Okay.
Kuna namna iko tofauti na real person.
Na real person.
Sasa kuitambua hiyo ndio shughuli kwanza. Kwa sababu kwanza hadi ngozi yake ile inakuwa very smooth. Kitu ambacho kwa binadamu wa kawaida si rahisi.
Si rahisi.
Yani hata namna ya macho yake pia kuna vitu ambavyo vinatofautiana. Na ninavyozungumza hivi kwa watu ambao watatembelea kwenye page ya GoldFM, nitaonyesha real person na fake person wanakuwaje. Tofauti.
Dibash, unadhani kwa nini watoto wa kike ndio ambao wanatapeliwa sana kwenye mitandao? Mfano, Jay Melody alizungumza pia akasema watu wanapigwa pesa, nawaambia sio mimi, wataki kuamini, wanapigwa mpaka video call na Jay Melody ambao wao wanamjua, nawaambia sio mimi, lakini mwisho wa siku wanatoa. Yule pia ambaye alitapeliwa kwa kuhusiana na Jay Melody, yeye aliambiwa mtoto wa Jay Melody amekufa. Kwa Jay Melody anahitaji pesa akazike, alafu aje wale maisha na mpenzi mpya wa Facebook. Do you understand? Huyu pia naye kashoboka kwa star, naye kapigwa. Mapenzi pia na teknolojia ni vitu ambavyo viko viwili tofauti, au inakuaje kaka?
Sio issue ya teknolojia. Sio issue ya teknolojia. Wanawake ni wepesi kuamini.
Tuna huruma sana jamani.
Wanawake wanakuwa na ile hali ya wana ile hali ya kuamini na wanakuwa jasiri.
Unajua kunihurumia mimi.
Wow.
Unaona? Yaani ile mwanamke hayuko tayari kwenda hata kwenye gari na mtu asiyemfahamu ambaye amekutana naye siku ya kwanza.
Makofi kwetu tafadhali. Makofi kwetu tafadhali.
Hata guest kaka, watu juagi tunaenda tu.
Unaona?
Makofi kwetu tafadhali.
Lakini pia wanawake wanapenda tuseme ni fake life. Yaani wanapenda sana yes.
Sasa hiyo hapana hiyo.
Kwa sababu gani? Kwa nini tunasema hivi? Ni kwa sababu mara nyingi wanawake wanapenda vitu ambavyo ni vya gharama ya juu.
Okay.
Unaona?
Hiyo ni kweli.
Sasa unavyosema gharama ya juu, ina maana sio kila kitu kitakuwa ni real.
Oh yeah.
Kila vitu vingi ambavyo vinaonekana kwamba vina watu wana pesa wanaonekana kwenye mitandao ni fake. Na ndio sababu hata filters nyingi zinatumiwa na wanawake. Unaona? Kwa hicho kitu lazima tu mambo haya yawakute, kwa sababu atakuamini hata kama unamdanganya, na wengi wanaamini uongo kuliko ukweli. Kwa hiyo ndio hiyo. Mimi nadhani amini kwenye kile unachokishika, usiamini kwenye kile unachokiona.
Unachokiona.
Ukiamini kwenye unachokiona utapotezwa na wengi sana, kwa sababu watu wengi wanadanganya na teknolojia imekuwa kwa kasi sana. Kwa hiyo wanawake badilikeni. Acheni kuamini kwenye mnavyoviona, aminini kwenye mnavyovishika.
Nilipiga kitu kizito sana leo.
Mtatoboa.